Ni kwenye sherehe ya kustaafu kwa Mwalimu John Ekadeli aliyekuwa akifundisha katika shule hii ya St. Bakhita Loyo. Aidha, aliyekuwa akifunza somo la jamii na dini. Aidha, wakazi wengi wameweza kujitokeza na wazazi mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha siku hii ya leo. Siku yenyewe imeonekana kuwa nzuri zaidi kwa wakazi wakiimba na kushangilia kwenye jukwaa. Kupitia kwa siku hii, aidha, wazazi wameweza kumsifia pakubwa zaidi Mwalimu John Ekadeli kwa ajili ya kuwa mtiifu zaidi katika kazi yake ya ualimu. Aidha, hadi leo hii anapostaafu. Wazazi pia kwa mara nyingine wameweza kumsifia pakubwa zaidi kwa kusema kuwa atakuwa chaguo la pekee na ni mwalimu wa kupigiwa mifano zaidi katika kaunti hii ya Turkana. Aidha, kando na kuwa mwalimu, aidha amekuwa mtumishi wa Mungu, aidha katika kanisa la PAG. Aidha, wakazi wengi waliojitokeza aidha wamezidi kumsifia pakubwa zaidi kutokana na hulka yake ya kuwa mwalimu mchapakazi katika nyanja zake zote kaunti ya Turkana. Kwa upande mwingine pia, alipoweza kuwasili muda mchache katika jukwaa, aidha aliweza kupokelewa na wanafunzi huku akionyesha furaha riboribo na kelele chungu nzima. Hivi tu ndivyo mambo yalivyoweza kuwa muda mchache uliopita. Asemavyo ni wavyele kuwa chanda chema huvikwa pete. Aidha, alipokelewa na wazazi katika jukwaa huku akionyesha densi ya namna yake, huku akimvisha maua aina mbalimbali. Wakazi mbalimbali aidha waliomiminika, wengi waliokesha walionyesha furaha kwa kumbeba juu juu, huku wakiimba nyimbo za kumsifu Mwalimu John Ekadeli. Kwa upande mwingine pia, aidha, wanafunzi nao walipata fursa hiyo kwa ajili ya kusherehekea kwa siku yake ya kustaafu katika shule ya msingi ya Loyo. Aidha, wakazi wengi pia waliweza kumrudishia shukrani za dhati zaidi kuwa mwalimu mtiifu aliyekuwa mwalimu mchapakazi katika sekta ya elimu. Aidha, wanafunzi waliweza kurudisha shukrani za dhati zaidi kwa mwalimu aliyestaafu leo hii, Mr. John Ekadeli. Kwa upande mwingine, aidha, wakazi wengi waliojitokeza aidha wamemsifia pakubwa zaidi mwalimu huyu aliyekuwa akifanya kazi yake ya kipekee, kwani wengi zaidi alikuwa ni mfano mzuri zaidi katika sekta hiyo ya elimu. Aidha, mwalimu huyu ambaye amestaafu muda mchache uliopita, aidha, wakazi waliweza kumpigia makofi makubwa zaidi huku akipokelewa katika jukwaa muda mfupi baadaye. Kwa taarifa hizi na za kina zaidi, tegea saa 1 kamili juu ya alama, nami Silas Rubani niliyokita kambi katika makazi haya ya St. Bakhita Loyo. Nimekuwa wako Silas Rubani, Jamii TV, Turkana Wikendi.